Nikwambie leo, amina. Nataka mijitu leo ipatikane hapa itakayoomba upako maradufu. Nataka watu watakaotamani upako maradufu leo. Leo leo sio kesho. Leo leo sio kesho. Watu wote waseme amina. Sasa nini maana ya upako? Hawa manabii na mitume na wengine wamechafua definition ya upako walipoleta vitu vya ajabu sana. Upako wa vitambaa, maji ya upako, mafuta ya upako. Na kuna tangazo moja sijui ni la nani, lakini mimi nilisoma tu linasema andazi la upako. Wangapi wameliona hilo tangazo? Yaani sasa kuna andazi la upako, kuna kuja kiatu cha upako. Yaani mpaka hapo watu hampati akili. Andazi la upako. Tangazo liko kubwa pale, sijajua ni la nani, mnajua mwenyewe. Mimi nimeona tu andazi la upako, nikasikitika sana, nikasema sasa hii nchi inahitaji kuhubiriwa kweli kweli. Sikilizeni niwaambie, huo ni uhuni, huo ni uhuni wa mandazi ya upako, maji ya upako, chumvi za upako. Ni uhuni uliopitiliza. Neno upako, Kiingereza anointing, Kiyunani preresi, lina maana ya nguvu ya Roho Mtakatifu inayokuja juu ya mtu akiwa kazini, akiwa kwenye huduma. The power of the Holy Spirit that comes upon a person when he is in operation. Inakuja juu yake kama spiritual enablement, nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukuwezesha kufanya mambo ambayo kibinadamu huwezi kuyafanya. Upako unakuja juu ya watu, hauji juu ya vitu. Kwa sababu upako, nguvu ya Roho, maana yake nguvu ya Mungu. Na haiwezekani kaweko nguvu ya Mungu bila Mungu mwenye nguvu kuwepo. Kwa hiyo anaposema upako, maana yake lazima Roho Mtakatifu aje juu yako. Sasa hao wenye upako wa vitambaa, Roho Mtakatifu anamweka kwenye kitambaa, anakaa kwenye kitambaa, huo upako wa mafuta, alafu wanamweka kwenye mafuta, alafu wanamfungia na kizibo. Huyo Mungu akukaa kwenye kizibo ni Mungu gani? Eti mchungaji, I doubt about this. Yaani kwa Ukristo, kwa Wakristo wote duniani wanaojua Mungu tu, hata ile theolojia ya kawaida, hakuna mtu atakwambia upako unaweza kukaa juu ya kitambaa. Kusema upako unakuwa juu ya kitambaa, maana yake Mungu anajaza Roho Mtakatifu vitambaa. Maana yake Mungu anajaza Roho Mtakatifu mchanga. Maana yake Mungu anajaza Roho Mtakatifu mandazi. Hiyo ni kashifa, hiyo ni kumtukana Mungu. Na ili uelewe upako, lazima usijue hatua tatu za kujazwa. 3 steps. Hatua ya kwanza, kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kwa mtu ambaye umeokoka, unapookoka umempokea Yesu, jambo la pili lazima ubatizwe na Roho Mtakatifu. Kuna kubatizwa kwa maji ambako tunafanya sisi wachungaji. Ubatizo wa Roho anafanya Yesu. Na ni lazima kwa Mkristo yoyote ambaye kweli kawa Mkristo. Baada ya ubatizo huo inakuja jambo la pili, kujawa Roho Mtakatifu. Preto Kiyunani, kujawa. Neno kujawa Kiingereza maintenance of the fullness of the Spirit, kutunza kule ubatizo, kutunza kule kujazwa, ni kubakia umejaa. Kwa sababu wengine anajazwa leo, akitoka nje kule anapiga uongo, roho anaondoka. Anajazwa tena, akitoka kule anaanza kukonyeza wasichana, roho anaondoka. Akijazwa leo, akienda kazini kule anaiba, anatoa rushwa, roho anaondoka.
Sasa unatakiwa ujitenge na mabaya, utembee katika uwepo wa Bwana, utembee. Na hapa ndipo penye shida wachungaji leo. Haya majamaa yote yaliposhindwa kumtunza roho, yakaamua yatumie usanii, yamweke roho wa kwao wenyewe kwenye vitambaa, yamweke roho wa kwao wenyewe kwenye magazeti. Ya tatu ambayo unajua neno upako haliko kwenye Biblia, kama vile neno utatu haliko. Neno upako linasomeka kwenye Biblia akijaa Roho Mtakatifu. Ukiona pale Petro akijaa, Matendo 7 mstari wa 55, Stefano akijaa, Kiingereza Stephen anointed with the Spirit. Anointed, anointed. Maana yake Stephen with the Spirit resting upon him, Roho Mtakatifu akiwa juu yake. Sasa hiyo, amina, hiyo neno akijaa ndio Kiswahili upako. Amina, amina, amina.